Ndugu waandishi wa habari, ipo kasumba imeanza kuenezwa la watu wachache wenye nia ovu. Wanajaribu kutuvuruga vijana na kutaka kututumia kwa faida za matumbo yao. Vijana wa mkoa wa Dar es Salaam hakika hatuko tayari. Ndugu waandishi wa habari, kwenye maadhimisho ya siku ya amani ya kimataifa nchini Marekani, katika hotuba yake Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ameipongeza Tanzania kwa jinsi inavyodumisha amani na kusaidia nchi jirani kulinda amani za nchi hiyo, akiitaja nchi ya Burundi na nchi nyingine. Sasa kama chombo kikubwa duniani kinaisifu amani ya Tanzania inayosimamiwa na Rais Samia Suluhu Hassan, alafu kuna kikundi cha watu fulani wachache ambao wanakuja kujaribu kuleta vihoja hoja vyao vyepesi vyepesi. Kwa kweli vijana wa Tanzania hatuko tayari kuitia doa amani ya taifa letu ambayo ni tunu ya taifa letu.
Ndugu waandishi wa habari, Rais Samia amefanya makubwa kwenye sekta ya elimu, ambapo sisi vijana na wadogo zetu tunaendelea kusoma bila malipo kuanzia shule ya msingi ya awali hadi kidato cha sita, ambapo tukishafikia chuo kikuu tunapata mikopo ya elimu ya juu ambapo imeongezeka kwa kiasi kubwa. Kwa maana hiyo, amani kwa jicho la maendeleo na ustawi wetu, jambo ambalo Rais Samia ametuhakikishia na tunajivunia kuwa naye rais. Sisi vijana wa Dar es Salaam, msimamo wetu ni kwamba tumeridhika na utendaji wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu na kwa maana hiyo tuna deni kubwa sana la kumlipa na tunamlipa kwa kura nyingi sana katika uchaguzi ujao mwaka 2025 kuelekea mwaka 2030.